Wowowo ilifanya vizuri sana. Nataka nijue kama pia Piga Picha imefanya vizuri kama Wowowo, lakini kwa feedback za mtaani, kwa ripoti za mtaani, watu walitamani ungeleta kitu kama kile, imekuwaje?
Niseme tu mara nyingi swali hili nalijibu hivi. Baada ya Wowowo hakuna track ya rap yoyote Tanzania ilovuka level hiyo. Kwa hiyo sio changamoto ya ZAIID. Wowowo ilienda level ambayo Chidi Benz ana Dar es Salaam Stand Up, lakini Chidi Benz ni mkubwa. Baada ya Dar es Salaam Stand Up, Chidi Benz katoa ngoma kali sana na zimeenda, lakini hazikufika level ya ni kitu cha kawaida kwa msanii yoyote kufanya track kubwa alafu zingine zika maintain. Wowowo haikuwa track ya kawaida. Picha imekaa kwenye top 10 karibia zote. Wowowo haikuwahi kukaa kwenye top 10, lakini imehit kuliko Picha, imehit kuliko ngoma zilizokuwa kwenye top 10 Wowowo. Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi kucompare miziki au kujichallenge kushindana na Wowowo ambayo ilienda kwa timing nzuri, ilienda kwenye mfumo mzuri. Unaelewa muziki tunavotoa sisi, usemi huu muziki naenda kutoa hit, labda niwe na story na sijui na date na msanii gani, yani niwe na hizo backup nyingi kidogo itasogeza. Kwa watu kama sisi tunaotegemea rap, tunategemea tu art yetu. Kwa hiyo imeenda ambako Picha haijaenda, lakini sio kosa kwa sababu Picha naimba na watu vile vile, isipokuwa Wowowo imeizidi Picha. It's all good kabisa.
Hakuna binadamu ambaye anaridhika. Nataka uniambie umeridhika ama kama hujaridhika, una plani gani ya kupikwa Wowowo?
Mimi sishindanishi. Unajua sanaa huwezi kuishindanisha. Yaani ni sawa tu unaambia oya fulani kafanya hivi kafika hapa, wewe shindana naye ufike hapa. No, kwa sababu ninachofanya ni tofauti. Siwezi kusema natoa Wowowo remix, siwezi kusema nitatoa Wowowo part 2. Wakati naitoa Wowowo, story nzuri ni hivi. Sijawahi hata kukubalika na washikaji zangu wa karibu, sijawahi hata kukubalika na baadhi ya vituo wakiona track ya kawaida kabisa. Ningekata tamaa hapo, ina maana Wowowo leo watu wasingeisikiza. Unaelewa? Nimetoa mwezi wa 7, imekuja kukaa vizuri mwezi wa 10. Tulishakata tamaa. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu naye ana kudra zake tu. Sijaridhika, natamani hivyo, lakini naendelea kufanya creation kubwa zaidi na zaidi. Inshallah mwakani wataona majiwe makubwa kuliko Wowowo.
Lakini plani zipo.
Mimi nafanya mziki kwa ubunifu wa hali ya juu, kwenye utunzi wa mzuri. Sasa hivi nimechange mfumo wangu na hata nikifanya track ngumu sana kusikia si nini tumechill tunakunywa Hennessy. Hapana, kwa sababu nawaimbia wasikilizi hivyo vitu. Kwa mimi muziki wangu utaenda mtaani na inshallah naomba Mwenyezi Mungu tu watu wapokee mfumo huo kama walivyopokea Wowowo.
Hapo hapo umezungumzia Chidi Benz. Mimi nimeona show ya Chidi Benz. Chidi Benz ni msanii ambaye amepitia matatizo mengi, lakini akapotea kwenye game, bado amerudi, lakini hajarudi vile. Amepanda kwenye stage, mashabiki bado wanamkubali, wanatamani arudi Chidi Benz, arudi kama yule Chidi Benz wa zamani. Una kitu gani cha kuzungumzia kwenye hilo?
Inawezekana ikawa Chidi Benz ndo msanii pekee wa rap ambaye anaweza akaperform pengine kuliko watu wengi sana. Hiyo energy anayo kuanzia ameanza mpaka leo hii. Hayo mambo mengine tumuombee tu Mwenyezi Mungu amnusuru na majanga mengi, lakini mwisho wa siku Chidi Benz ni best rapper, ni mtu mkali sana, ni mtunzi mzuri na namuona kabisa anawasaidia watu wengi na hivi hivi ambavyo watu pengine wanamchukulia kawaida. Kwa hiyo mimi namheshimu kama mtu ambaye ameni-inspire na anaendelea kuni-inspire. Unaelewa? Mimi naweza nikawa na tatizo langu, lakini tatizo langu lisiathiri sanaa yangu. Chidi Benz hajaathirika kabisa na uwezo wake. Yuko vizuri kabisa.
Okay. Mwaka 2018 tunakaribia kumaliza, tumebakisha almost kama siku 9 kama sijakosea ama 8. Niambie plani au mwaka unaisha hivi hivi, maana umezungumzia mwakani.
Okay, nilitaka ni release mziki mwingine, lakini nikasema kwa nini nisianze mwaka mpya nikiwa fresh na track fresh na kila kitu fresh, kwa sababu mwakani mimi ndo nimezaliwa mwezi wa kwanza tarehe 28. Kwa nini nisisubiri birthday yangu nikitoa jiwe liwe jiwe la uzito wa birthday yangu? Kwa hiyo mwaka huu naomba ni uishe, kwa sababu ni mwaka wa busy. Unajua sasa hivi hapa kesho, kesho kutwa, kila siku watu wana show. Kwa hiyo huwezi kuwa na muda wa kutoa chochote. Kwa hiyo it's all blessed. Tunashukuru tumemaliza na show kubwa kama hii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa ni bahati pia. Kwa hiyo it's all blessing, mwakani watu watatuona vizuri zaidi.
Okay, la mwisho ile hapa. Siku hizi wasanii wengi kila ambaye anakaa vizuri kuna vitu viwili atafanya. Kama hatakuja na brand yake, atakuja na lebo yake. Umesha kufikiria kufanya chochote kati ya hivyo viwili? Kuwa na brand yako ama kufungua lebo yako?
Mimi nimefikiria vitu vingi sana, lakini unajua Mimi nimetokea kwenye sehemu ambayo tunachana sana vilingeni, tunafanya freestyle, kuna watu wenye uwezo mkubwa sana. Wakati mwingine naumia napoona art mtu anafeli kupush jambo lake. Lakini mwisho wa siku mimi mwenyewe bado na struggle kukaa sawa. Mimi nikikaa sawa lazima nianzishe label. Brand ya nguo nilianzisha nilipokuwa Mombasa, ilikuwa kimbaumbao. Sasa hivi nina kitu kinaitwa Dar es Salaam. Haijakaa stable, lakini kaa stable watu watajua. Kila kitu nitafanya kinachohusiana na muziki, kwa sababu mwisho wa siku umri ukienda sana pia tunaweza tusiwe marapa, tukawa tunasaidia majanki wengine kutimiza ndoto zao.
Wowowo umepiga peke yako, picha umepiga peke yako, tarehe 28 mwezi wa kwanza, 28 sio? 28 mwezi wa kwanza kuna jiwe linaanguka. Uko peke yako ama ina featuring this time?
Hiyo itakuwa surprise nzuri kwa sababu ina featuring, na hiyo featuring ni ya hatari. Naomba nisiseme, lakini ni featuring ya mtu ambaye wanampenda sana wa Bongo, wanampenda sana East Africa.
Mdada.
Naomba hiyo surprise.
Ah, mdada. Ah, ukisema mdada ama mkaka wapo wengi. Sisi kwa hiyo sisi wenyewe tutapiga panga.
Naomba liwe fumbo. Sasa kwa kumegea tu siri na majiwe matatu ambayo yanaficha wasanii wakubwa sana Tanzania na mpaka dakika hatujachagua. Kwa hiyo mojawapo hapo huwezi jua bana.
Eh bwana, shukrani kwa time yako. Eh bwana, mimi naitwa Infinity One, Infinity Man, Snash Infinity. Hii ni Infinity Channel, Global TV. Nilikuwa na ZAIID. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.